Ujambo mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi cha tiba, na leo nataka nizungumzie swala moja kwa sababu najaribu kukutana na changamoto mbalimbali. Changamoto ninazokutana nazo ni yale maswali ambayo watu wengi wananiuliza, lakini kuna watu wananiuliza swala zima la mmea unaoitwa mbaazi. Mbaazi ni mmoja ya mimea ambayo ina maajabu makubwa, na watu wengi wanaponiuliza wanahitaji kujua faida kubwa ya mmea huu wa mbaazi, lakini pia hasara kubwa ama hatari kubwa inayotokana na mmea huu wa mbaazi. Labda nikueleze tu kwamba kwenye mmea wa mbaazi una sifa kubwa mno. Tukiamua kuelezea tunaweza tukakesha. Maana yake kwamba sifa kubwa ya mbaazi ni moja ya mimea ambayo ina utamaduni mkubwa, na kati ya mimea ambayo yenye maajabu ambayo watu wanaita ni miracle tree, ni moja ya mimea ambayo inatoa maajabu makubwa, ni mbaazi unaongoza. Kwa nini? Mbaazi huo huwa unatumika sana wabaya kuwafanyia watu ufisadi. Mmea wa mbaazi unaweza kuwa unatumika kwa wachawi kwa ajili ya kuwasafirisha mandondocha au misukule. Unajua kuna muda mwingine hawa wabaya huwa wanawasafirisha misukule yao aidha kupitia mabasi ama kupitia kutembea kwa njia ya miguu ama kwa kupitia kwenye mikusanyiko ya watu. Na hawa misukule huwa haionekani. Haionekani kwa sababu gani? Huwa wanachukua mizizi ya mbaazi, wanachanganya na baadhi ya wanazungumza vizimba vingine, wanampakaza huyu msukule anapopita sehemu za watu huwa haonekani. Mbaazi unatumika sana. Lakini huo huo mbaazi unatumika sana kwa kina mama ama kwa kina baba, wale ambao wanawafanyia wenzao wawe wanasemaje, kwa wanawake wanawafanyia wanaume wanaume wao wawe nani wale wanaitwa mabushoke, yani wale wanaume ambao mabwege kwenye ndoa, yani tunazungumzia kuna lugha moja inatumika, yani mwanamume akiwa bwege sana, kuna lugha inatumikaga, lakini mimi nakumbuka hii ya kuwa bushoke, yani chochote unataka unafanyiwa unaweza kufanyiwa. Yani mwanamke anaweza kaja na mwanamume yuko chumba cha pili anafanya chochote, huyu bwana anaweza akawa anasema asante asante tu, yani iko hivyo. Sasa mbaazi huwa unatumika sana, lakini pia huu mbaazi unaweza kutumika kwa wanaume kuwafanyia wanawake wasiweze kutoka nje, yani maana yake wasiwe wanatoka wanatembea tembea. Huu mbaazi unatumika sana. Lakini huu mbaazi sifa yake nyingine kubwa, wale ambao wenye changamoto za uzazi, huwa ukiutumia vizuri huu mbaazi huwa unatoa majibu ya haraka sana. Lakini isitoshe pia mbaazi kwa watu ambao wenye pressure ya juu, tunazungumzia high blood pressure, majani yake ya juu yale laini yakipondwa yakitengeneza juisi akinywa huyu mwenye pressure ya juu, ile pressure yao inashuka kwa haraka. Lakini vile vile kwa wale ambao wenye changamoto ya tatizo la chango la uzazi, kwa kina mama ambao wanapata maumivu makali, maumivu haya yanaambatana kwenda mpaka kwenye njia ya haja kubwa, maumivu yanakuwa ni makali mno, unatumika mbaazi namna ya kuweza kuandaa. Sasa watu wanasahau kwamba kumbe ukitaka ubadilishe mbaazi ugeuke kuwa ni sehemu ya tiba, manake lazima uende ukauombe. Tukizungumzia kuomba, kuna watu wanaweza wakashangaa, sasa hapa unataka kutupeleka kwenye mambo ya kishirikina. Nikueleze kitu, kwenye matibabu ama kwenye msaada wowote ushirika haukosekani. Kwa mfano, mtu anakuja nyumbani kwako, anachukua kitu chako bila kukuomba. Wewe mwenye hicho kitu utakuwa na ridhaa kweli? Utafurahi kweli? Sasa na huu mmea mara nyingi huwa una kiwango kikubwa cha tiba. Sasa kama unaenda kuuchukua tu bila ridhaa yake, hauwezi kupata kile kinachohitajika. Kwa sababu gani? Mimea yote nayo ina nafsi, na hii mimea nayo inaongea na ina kawaida ya mawasiliano. Na ndio maana hata ukienda kwenye upande wa kisayansi, kwenye hii mimea kuna kitu kinachoitwa anthraquinone au kuna kitu kinachoitwa alkaloid. Hii ni kemikali tunaita organic chemical. Kemikali hii ndio yenye msaada mkubwa kwenda kuondoa maradhi mbalimbali. Na hii organic chemical, tunazungumzia hii kemikali, huu mmea kama utakwenda ukiwa na manukato, mmea una kawaida ya kujilinda. Ukijilinda unaondoa ile kemikali, unabaki wenyewe. Sasa hii kwenye upande wa kisayansi, na mara nyingi sisi binadamu ama sisi wa Tanzania, chochote cha maajabu kikifanywa na wazungu inaonekana ni science, lakini kikifanywa na Watanzania ama ni watu ambao sisi wenye ngozi nyeusi unaonekana ni ushirikina. Hii ndio tatizo ambalo tulionalo. Sasa nikueleze kitu kimoja, kila kitu ambacho unachotaka kukifanya lazima kuwe na ushirika, lazima kuna vitu lazima uvifanye ili mradi upate ridhaa wa hicho kitu ambacho unataka kukifanya. Kwa hiyo kwenye upande wa mbaazi, ili uweze kupata ridhaa, upate tiba inayotokana na mbaazi, lazima ufuate masharti Ya huo mbaazi, na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Wewe kama miongoni mwa watu ambao wenye changamoto mbalimbali, unasumbuliwa na magonjwa, unataka mambo yako yaende vizuri, hayaendi vizuri, lakini unapambana, una msingi wa hela, huwezi kufanya biashara yote, na ukifanya biashara hela mambo yanaharibika, jua una changamoto. Ili kuweza kuondoa hiyo changamoto, nipigie namba yangu, unaanza na alama kujumlisha 255 745 900 600. Nipigie, nieleze, nitakusaidia. Na hakika kabisa hutaweza kujuta. Nikutakia siku njema, nikutakia afya njema. Mimi katika tiba si mwingine ni mtaalamu Mandai. Bye bye.